Kwenye dunia ambayo tumechanganyika na watu wa aina tofauti na katika mazingira ya aina tofauti, ziko changamoto na hali tofauti ambazo kwa masikio yetu kuna mambo ambayo tunayasikia na kwa macho yetu kuna mambo ambayo tunafanyaje? Tunayaona. Kama wanadamu walioumbwa katika mwili wa udongo, kuna namna taarifa zinapoingia kwenye mioyo yetu zinaweza zikaondoa furaha ndani ya mioyo yetu, zinaweza zikaondoa amani ndani ya mioyo yetu, na zinaweza zikapoteza tumaini ndani ya maisha ya mtu. Neno la Mungu linasema kwenye Warumi 15, tumesoma mstari wa 13, amesema basi Mungu wa tumaini, Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu anajua katika ubinadamu tulionao kwenye mazingira na malezi na mchanganyiko wa watu waliotuzunguka, kuna wakati tunapoteza furaha, kuna wakati tunapoteza tumaini, tunapoteza amani. Anasema Mungu wa tumaini awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini. Kitu cha msingi nataka tuelewe sisi kama kanisa kwamba kile ambacho tunachokiona katika dunia, mfumo huu wa dunia, na kukisikia na kukiexperience katika mazingira ya dunia na mfumo uliotuzunguka, kinachotuondolea tumaini, kinachotuondolea amani na furaha, kile tunachokisikia na kukiona, kuna namna ambayo Mungu anairejesha hiyo tumaini au hiyo amani au hiyo furaha iliyopotea ndani ya moyo wa mtu. Neno la Kristo tunapokuwa tunalisikia, linapokuwa linafunuliwa ndani ya mioyo yetu, neno la Kristo limejaa ahadi za Mungu, limejaa unabii na limejaa siri za Mungu ambazo yoyote anayezisikia na kuziamini na kuzipokea, hata kama hana amani ndani ya moyo, amani inarejeshwa kwa upya. Hata kama amepoteza tumaini, hata kama amekata tamaa na kushindwa, hata kama amefika mahali ameona hawezi, katika hali ya kuharibikiwa, tunapokuwa tunalisikia neno la Mungu usiku na mchana, liyo neno la Mungu linarejesha furaha yetu, linarejesha matumaini yetu kwa kuamini hilo neno la Mungu linalotokana na Roho Mtakatifu tunalolisoma na kulitafakari. Nisikize vizuri. Sisi kama wanadamu kuna namna ambayo mioyo yetu inaweza ikapondeka au ikaumia au ikaharibikiwa. Mithali 17:22 anasema moyo uliochangamka ni dawa ya mwili. Moyo uliochangamka, yani ni moyo wenye amani na moyo wenye nini? Wenye furaha. Moyo huu ni dawa na ni afya ya mwili wa mtu. Lakini moyo uliopondeka, a broken heart, moyo uliopondeka, anasema hukausha mifupa, ni sumu kwenye mwili. Magonjwa mengi leo tunapozungumza habari ya vidonda vya tumbo, shinikizo la damu, kuparalyze, mishtuko, upungufu si wa nguvu za kiume na za kike, na yote yanayoambatana na hayo, chanzo chake yanategemea na aina ya moyo au hali ya moyo ya mtu aliyonayo. Leo kuna malimbikizi mengi, watu wana mawazo, wana depression, wana mikandamizo ya mawazo ambayo inakausha mifupa, inakausha afya ya mwili. Moyo uliopondeka unasababisha magonjwa, unatengeneza sumu ndani ya mwili. Lakini moyo wenye furaha, moyo wenye changamko na amani ni afya ya mwili wa mwanadamu. Kuna magonjwa yanayosababishwa na nguvu za giza na ufalme wa giza. Kuna magonjwa yanayosababishwa na uzembe wa lifestyle ya mwanadamu, namna anavyoishi. Lakini kuna magonjwa yanayosababishwa na mtu mwenyewe, Ni mtu mwenyewe anayaruhusu moyoni mwake. Nisikize vizuri. Yako magonjwa ya kuyakemea na kuweka mkono, lakini yako magonjwa ya wewe mwenyewe kuamua tu namna gani ya kuishi na kuamua vitu gani uviingize ndani ya moyo wako na vitu gani visikae, visikuwe nafasi ndani ya moyo wako. Tuko sawa sawa wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Amesema kwenye Nehemia sura ya 8 mstari wa 10, anasema tunapaswa kusherekea, kufurahia, kufurahi katika Bwana. Furaha yetu ipo katika Bwana. Changamko la mwamini na furaha ya mwamini na nguvu ya yule anayemwamini Mungu kama baba yake aliyezaliwa mara ya pili ipo katika Kristo Yesu. Muda wote tunapokuwa tunamtafakari Mungu, tunatakasa, tunatangaza na kutafakari kile alichokiandika na kukisema kupitia manabii. Neno lake linapokuwa linafunuliwa ndani ya mioyo yetu, kuna namna hata kama amani ilipotea inarejeshwa, hata kama tumaini liliondoka inarejeshwa, hata kama furaha iliondoka inarejeshwa. Mungu ndiye furaha yetu. Chanzo cha furaha yetu sisi na tumaini letu ni katika Kristo Yesu. Yeye aliye chanzo cha vyote. Vyote viliumbwa katika yeye kwa niaba yake na kwa ajili ya utukufu wake. Katika yeye ndiyo kuna amani yetu. Chanzo cha furaha yangu mimi na wewe ni katika nani? Katika Yesu Kristo. Hatuwezi kuona furaha katika familia, hatuwezi kuona furaha katika ndoa, katika mazingira ya kanisa au jamii tunaoishi, nje ya Kristo Yesu. Kristo Yesu tunayemtumainia na kumwamini ndiyo anaweza akatupa amani na furaha. Mwanadamu anaweza kukupa amani na furaha, lakini ni temporary. Kesho anaweza akawa yoyote, akawa chochote, maana mwanadamu anabadilika muda wote. Yesu akasema kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 27, akasema amani yangu ninawaachia, namna navyowapa amani mimi ni tofauti na ulimwengu utakavyowapa amani. Akisema ulimwengu pale hamaanishi dunia kwamba miti, bahari, milima na mabonde. Hapana. Akisema ulimwengu anamaanisha ni mfumo wa dunia hii, ni namna ya watu wanavyoishi, namna ya watu wanavyowaza, wanavyofikiri, namna ya watu wanavyoenenda. Anasema namna anavyoachia amani na kuwapa sivyo kama ulimwengu, sivyo kama mfumo wa dunia hii utakavyowapa. Ukitaka kutafuta amani ya mfumo wa dunia hii ni temporary. Hata ukijitoa out, hata ukitolewa out, hata ukijiliwaza kwa namna yote ile, hata ukijifariji, hauwezi ukapata amani kama ile Kristo anayoiweka ndani ya moyo wako. Amani ya Kristo, hata kama hauna kitu mkononi, hata kama uko peke yako, watu wamekukimbia, ukiwa na amani ya Kristo utasikia tumaini, utasikia nguvu, utasikia furaha ndani yako. Wako watu ambao wana fedha, wamezungukwa na watu wengi, lakini ndani ya mioyo yao hawana amani, wamepoteza tumaini, ikionyesha kwamba mfumo wa dunia hii, fedha, vitu na mali haviwezi vikampa mtu amani. Vyaweza kumpa, lakini kwa kitambo kidogo tu, ni temporary. Amani ya Kristo ikikosekana, hata wanandoa, chuki na magomvi na mafarakano yanaanza. Hata watu kanisani, kwenye vikundi mbalimbali, utaanza kuona mambo yanafarakana. Kwa nini? Amani ya Kristo haipo katikati ya kundi. Yesu wakati anatuma tena shara kwenye Luka sura ya 10, Mathayo 10, alipowatuma wawili wawili, akasema mtakapoenda nyumba yoyote, mkikuta amani yangu ingieni hapo. Msipoikuta amani yangu mfanyaje? Mkung'ute mavumbi ya miguu muondoke. Palipo na amani ya Kristo, amani ya Mungu, kuna uwepo wa Mungu. Kokote ambapo hakuna amani, uwepo wa Mungu hauwezi ukakaa, hata kama tunanena kwa lugha mpya. Amani ikiondoka kwenye praise team, ikiondoka kwa wazee wa kanisa, amani ikiondoka kwenye vikundi mbalimbali kwenye kanisa, Mungu akai hapo.
Mungu anakaa palipo na amani. Yesu wakati anatoa ripoti yake kwenye Yohana 17 akasema, Baba, mimi nawaacha hawa uwalinde ili wawe na nini? Na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Sababu kubwa ya Mungu kulilinda kanisa lake ni ili wawe na nini? Wawe na umoja. Ukiona sehemu umoja umeondoka, ukiona sehemu amani haipo, tumaini na furaha haliwezi likakaa, maana uwepo wa Mungu haupo hapo. Tuko sawa sawa jamani wapendwa? Ombi kubwa la kuomba kama kanisa ni amani ya Kristo iwepo katikati ya kundi, katika familia, kwenye mahusiano. Tumaini la Kristo, furaha ya Kristo. Watu wanapoacha kumtazama Kristo na kumtegemea Kristo na kutegemea vyanzo vingine vya sauti, amani ya Kristo huwa inaondoka na furaha ya Mungu haionekani katikati ya kundi. Nisikize vizuri. Anasema katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mstari wa 7 anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali msali na kuomba na haja zenu zijulikane na nani? Na Mungu, huku mkimshukuru Mungu. Ndipo amani ya Kristo ipitayo akili zote itakapowajaza mioyoni mwenu na kwenye akili zenu, kwenye mindset zenu. Amani ya Kristo iko juu ya fahamu za wanadamu. Amani ya Kristo iko juu ya falsafa za wanadamu, iko juu ya sayansi, iko juu ya akili ya mwanadamu. Mtu mwenye amani ya Kristo ana uwezo wa kufanya maamuzi sahihi, anaweza akawaza sahihi, anaweza akaenenda sahihi. Mtu mwenye amani ya Kristo anaweza akaona na akasikia sahihi, kama tu ndani yake kuna amani. Wengi leo wamefika maisha ya kuharibikiwa kwa sababu walikosa au walipungukiwa amani ndani ya mioyo yao, wakafanya maamuzi, wakafanya machaguzi na wakaenenda katika namna ya uharibifu ndani ya maisha yao. Majuto na machungu mengi leo katika kanisa ni kwa sababu mambo au hali fulani au changamoto fulani zilipotokea, watu walijisumbua na wakahangaika na hizo changamoto na hizo hali. Hawakukaa chini wakamtafakari Yesu Kristo, hawakukaa chini wakaomba na wakashukuru, na Mungu akawapa amani ndani ya mioyo.